Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mwanasiasa mkongwe kabisa ambaye alikuwa waziri wa zamani kipindi cha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo hakukaa kwa muda mrefu, lakini aliweza kujiuzuru kutokana na maneno au kashfa ambayo alikuwa amepatiwa kuhusiana na kipindi hicho ambapo alichokuwepo yeye ambaye ni Edward Ngonyani Lowassa, ambaye alikuwa waziri mstaafu kwa kipindi, ambaye ni waziri mstaafu wa kipindi hicho cha nyuma, na lakini baadaye katika miaka ya 2015 ambapo alipokuwa amejiondoa kabisa na kujingatua kutoka katika chama cha CCM, ambapo alikuwa amenyimwa kupitishwa katika kugombea katika kiti cha urais, aliamua kujiondoa na kujiunga katika chama cha Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo alijiunga katika hicho chama na alipewa nafasi au chansi ya kugombea urais kwa kipindi hicho cha mwaka 2015. La alikuwa mwanachama na kwa kipindi hicho anafanya vyema na walimkubali sana katika hicho chama mpaka kumpa kiti cha kugombea urais. Basi haikuwa kitu cha kitoto, lakini kwa sasa hivi imebaki tahamaki na taharuki kwa baadhi ya Watanzania na watu wengine kuhusiana na yeye kurudia tena katika chama ambacho aliweza kuondoka mwanzoni. Alitoka CCM aka CCM ambacho ni Chama cha Mapinduzi. Alitoka hapo CCM na baadaye kuenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, na kurudi tena katika Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi au CCM. Sasa watu wanazungumza kwamba huyu jamaa ni snitch. Huyu mtu kwa nini amehamia amerudi tena katika hicho chama? Kwa hiyo hivi vitu ni michezo tu ya kisiasa ambayo huwa inakuwa inazunguka, mtu anaangalia wapi panamfaa. Ikumbuke tu kwamba chama kuwa katika chama fulani si ndoa, kwamba umefunga ndoa ya maisha, au si kwamba labda ni kwamba umefungiwa kwamba hauwezi kurudi au kwenda kwenye chama kingine, kwa sababu chama kuwepo katika chama fulani ni hiari. Kwa hiyo hata Lowassa kwake ni hiari kwenda chama cha Chadema, chama cha Maendeleo na Demokrasia au Chadema, au kurudi kwenye chama cha Mapinduzi, au kwenda CUF, au kwenda katika vyama vingine ambavyo vipo. Kwa hiyo ni hiari yake yeye wapi akae, wapi panamfaa. Lakini hicho kitu kwake mimi nafikiri sidhani kama ni kitu cha ajabu sana kwa vyama vya hapa Afrika kutoka kwenye chama fulani na kurudia kwenda kwenye chama kingine na baadaye na kurudi kwenye chama ambacho alitoka mwanzo. Ni vitu vya kawaida kwa hapa Tanzania na ni vitu vya kawaida kwa hapa Afrika. Mtazamaji, nini maoni yako? Kwa sababu wengine wanamuita snitch. Wewe mtazamo wako ni nini? Wewe unaweza ukasemaje au unazungumziaje kuhusiana na Lowassa kutoka katika chama cha Mapinduzi kwenda Chadema na kutoka Chadema huko ambako alikuwepo na baadaye kurudi tena CCM, Chama cha Mapinduzi? Nini maoni yako? Wengine wanasema kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli wanamuunga mkono kwa sababu ya kila anachokifanya, anafanya vitu vyenye maendeleo. Basi yawezekana hata Lowassa ameona huyu mzee anafanya kitu kilicho chema, au vitu ambavyo anavifanya ni vitu vyenye msingi na vyenye maendeleo, na ndio maana akarudi katika hicho chama, kwa sababu kuwepo katika chama fulani ni ruksa ya wewe mwenyewe mtu kwenda au kutoenda. Basi mtazamo wako unaweza ukauachia hapo kupitia ukurasa wa maoni au comment. Nini maoni yako na mtazamo wako? Asante, ulikuwa na mimi Amsadat. Tukutane tena kipindi kijacho. Bye bye.